Na shule ya upili ya Lokichogio imefungwa kwa muda ambao haujulikani kufuatia shambulizi la hapo jana ambapo wanafunzi 6 waliuawa na wengine kujeruhiwa. Polisi na usimamizi wa shule hiyo iliyoko katika kaunti ya Turkana wamesema hatua hiyo imechangiwa na taharuki ambayo imekuwa ikishamiri kufuatia shambulizo hilo la Jumamosi.
Siku moja baada ya wanafunzi 7 kuuawa na watu walioshambuliwa kwa bunduki shuleni, usimamizi wa shule hiyo sasa umeifunga. Mkuu wa polisi Turkana Magharibi David Nyabuto amesema hali ilivyo kwa sasa ni mbaya na kwamba shule ya upili ya mseto ya Lokichogio haipo salama. Shambulio hilo lilitekelezwa na watu wanaoaminika kuwa raia wa Sudan Kusini katika kile kinachoaminika kuwa tukio la kulipiza kisasi. Inasemekana mwanafunzi mmoja aliyekuwa amepewa adhabu kwa kufukuzwa shuleni kufuatia utovu wa nidhamu alirejea shuleni humo na kwa kushirikiana na kundi jingine wakatekeleza shambulio hilo.
Mwanafunzi tu tena mwenzetu ndio ametumiza sisi. Sasa alipigana na mwanafunzi mtu ni Mtoposa, lakini mwenye walipigana naye kwa shule ni Mturkana. Sasa wakani mwalimu akawapiga wao sasa.
Polisi wamesema tayari wamewasilisha ombi kwa serikali ya Sudan Kusini wakitaka uchunguzi uanzishwe mara moja ili kuwakamata washukiwa wanaoaminika kurejea nchini humo. Wanafunzi 4 waliojeruhiwa kwenye shambulio hilo walipelekwa katika hospitali ya Lopiding, huku waliojeruhiwa vibaya zaidi wakihamishiwa hospitali ya Kakuma. Viongozi wa eneo hilo wamelaani tukio hilo na kulaumu usalama duni kwenye mpaka wa eneo hilo na Sudan Kusini. Shadrack Miti, KTN Leo Wikendi.